Tatu. Moja, nguvu ya magonjwa, nguvu ya mapepo, nguvu ya majini iliyofunga maisha yako. 2, 3, toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza neema na kibali, ninatangaza nguvu ya fungulivu, ninatangaza nguvu ya ponyaji. Mungu akaponye maisha yako, Mungu akaponye afya yako. Chochote kilichofunga maisha yako, kilichofunga afya yako, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia nguvu ya Mungu ichukue nafasi ndani yako, iwe ni mapepo, iwe ni majini yaliyofunga afya yako, ninatamka kila giza. Ninahesabu mara saba, ninahesabu mara saba kama nabii wa Mungu. Chochote kilichofunga maisha yako kikimbie ndani yako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, toka nje kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatangaza neema na kibali, ninatangaza nguvu ya Mungu. Mungu akafungue maisha yako, Mungu akaponye afya yako, Mungu akaponye mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia mamlaka ya Mungu, ninaachilia mamlaka ya uponyaji. Ninatangaza kwanza sasa, iwe ni madhabahu ya giza, iwe ni madhabahu ya magonjwa, kuanzia sasa ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia nguvu ya fungulivu. Mungu akafungue maisha yako, akakutenganishe na roho za kulogwa, akakutenganishe na roho za giza zilizofunga maisha yako mwanamke. Kila giza ambalo limepandwa ndani yako, ninatangaza kama nabii wa Mungu, kuanzia sasa ninanyamazisha kila mapepo, ninanyamazisha kila majini yaliyofunga maisha yako. Ninahesabu mara tatu kwa utatu mtakatifu wa Mungu Baba, wa Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. 1, 2, 3, toka nje kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatangaza neema na kibali, ninatangaza nguvu ya Mungu ichukue nafasi ndani yako mwanamke. Kila majini, kila mapepo yaliyofunga maisha yako, yaliyofunga afya yako, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia nguvu ya Mungu, ninaachilia nguvu ya fungulivu. Mungu akafungue maisha yako. Ninakutenganisha na kila uganga na uchawi uliofunga maisha yako. Ninatamka neema na kibali, neema na kibali, nguvu ya fungulivu. Mungu akafungue maisha yako mwanamke, Mungu akafungue afya yako mwanamke. Chochote kilichofunga maisha yako, iwe ni mapepo, iwe ni majini, ninatangaza moto ingie ndani yako, ninatangaza moto ingie ndani yako, moto ingie ndani yako, moto ingie ndani yako. Ile madhabahu ya giza, madhabahu ya kifamilia, roho za kifamilia, roho za asili zinazowinda maisha yako, ninahesabu mara tatu, ninapasua hiyo madhabahu. 1, 2, 3, toka nje kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Ninatangaza neema na kibali, ninatangaza nguvu ya fungulivu. Mungu akafungue maisha yako, Mungu akafungue afya yako. Chochote kilichofunga maisha yako, ninatangaza moto ingie ndani yako, moto ingie ndani yako, moto ingie ndani yako. Majini yakuachie, roho za giza zikuachie, mizimu ikuachie, maroho ya giza ikuachie, yaliyofunga maisha yako, yaliyofunga afya yako, ninatangaza moto wa Roho Mtakatifu, ninatangaza nguvu ya Mungu. Mungu afungue maisha yako, Mungu afungue afya yako. Ninatamka kila majini, kila mapepo yaliyofunga maisha yako mwanamke, yaliyofunga afya yako mwanamke, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia nguvu ya fungulivu. Mungu akafungua maisha yako, Mungu akafungua afya yako, akakutenganisha na roho za giza, akakutenganisha na roho za magonjwa zilizofunga maisha yako, zinazoharibu maisha yako. Ninang'oa roho za kifamilia, roho za mizimu. Ninaua ule mzimu wa bibi, ule mzimu wa kiganga, ule mzimu wa kichawi. Amri sio ombi. Ninaua kwa mamlaka ya Yesu Kristo, ninaua kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Ninaingiza moto ndani yako, hiyo roho ikaondolewe, hiyo roho ikateketezwe. Ninahesabu mara tatu, hiyo roho isiwe na nguvu tena ya kukutumikisha mwanamke. 1, 2, 3, toka nje kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya Yesu Kristo ninatangaza neema na kibali. Ile mizimu iliyokuwa inatesa maisha yako mwanamke, ninaing'oa ndani yako, ninaing'oa ndani yako. Kila sauti za kipepo ulizokuwa unazisikia usiku wa manane zinaita maisha yako mwanamke, zinaita afya yako mwanamke. Kuanzia sasa ninatangaza moto wa Roho Mtakatifu, ninatangaza nguvu ya Mungu. Mungu akafungue maisha yako, Mungu akafungue afya yako. Yale majini 300 yaliyofunga maisha yako ninayachomoa. Kila roho ya giza, roho ya mapepo, roho ya mizimu, mizimu ya mababu, roho za asili zilizokuwa zinatesa maisha yako mwanamke, zinatesa afya yako mwanamke, ninatangaza moto wa Roho Mtakatifu, ninatangaza nguvu ya Mungu. Mungu akafungue maisha yako, Mungu akafungue afya yako. Ninakutenganisha na kila uganga, kila uchawi uliokuwa unatesa maisha yako, yale maroho yaliyofunga afya yako, chochote ulicholishwa mwanamke kikafunga maisha yako, ninatangaza moto wa Roho Mtakatifu, ninatangaza nguvu ya fungulivu. Mungu akafungue maisha yako, Mungu akafungue afya yako. Ninapasua kila madhabahu iliyokuwa inatolewa sadaka, Inafunga maisha yako, ninaichomoa ndani yako. Ninatangaza nguvu ya ponyaji, nguvu ya fungulivu ichukue nafasi ndani yako. Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Rudi kwenye mstari, rudi kwenye mstari, mtu wa Mungu. Rudi kwenye mstari, mtu wa Mungu. Rudi kwenye mstari. Panga mstari, panga mstari kwa wengine ambao mlikuwa nyuma. Panga mstari hapa mbele. Panga mstari mbele hapa ni wabariki watoto, pita mbele. Watoto pita mbele. Rudi nyuma. Watoto wote pita mbele. Watoto wote pita mbele ni wabariki. Pita mbele, pita mbele, pita mbele. Wote, wote, wote watoto pita mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, wala ambao sijaombea pigeni magoti hapo. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya watoto wako. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wa baba yangu. Angalia muda Bwana, ninaenda kuachilia baraka juu ya watoto. Nenda kawabariki wale wanaoenda mashuleni siku ya kesho watakapoenda shuleni. Iwe kuna roho za giza, roho za magonjwa zilizotegwa mashuleni zitakazoharibu ufahamu wao Bwana, ili wasiweze kuelewa kile wanachofundishwa. Ninatangaza neema yako na nguvu yako Bwana ikaweze kuchukua nafasi ndani yao. Kila roho za giza, roho za uharibifu zilizoachiliwa na ufalme wa giza kwa ajili ya kuharibu maisha yao, ninaachilia baraka ya kimungu ikaweze kuonekana ndani yao. Baraka ya uponyaji, baraka ya ufungulivu, baraka ya ulinzi Bwana ikaweze kuwa juu ya watoto wako. Nenda kawabariki, nenda kawaponye, kawatenganishe na kila roho za giza, roho za magonjwa zilizoinuliwa kwa ajili ya kuharibu maisha yao. Ninaachilia Roho Mtakatifu akaweze kuonekana ndani ya binti huyu anapoenda shuleni leo Bwana, nenda kamuongoze malaika wako Bwana akaweze kumtangulia. Nenda kamjaze ufahamu wa kimungu Bwana, akaweze kufaulu kila mitihani iliyoko mbele yao. Ninahitaji neema yako na nguvu yako Bwana ikaweze kuonekana ndani yake. Nenda kajifunue juu yake Bwana, baraka zako zikaweze kuonekana. Ile roho ya kushindwa katika masomo Bwana ninaichomoa ndani yake. Ninapanda roho ya uvumilivu shuleni, ninapanda roho ya kutokuharibikiwa shuleni, ninapanda roho ya mafanikio shuleni, akafanikiwe kwenye somo, akafanikiwe kwenye kila jambo Bwana, akafanikiwe katika ndoto zake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninawabariki hata watoto wako Bwana, nenda kawalinde, kawatenganishe na roho za giza, viumbe walivyovibeba ndani yao Bwana, nenda kavilinde kila hila za maadui, za wachawi, za waganga, za kishirikina zilizoandaliwa kwa ajili ya kubeba viumbe walivyovibeba. Ninatangaza neema yako na nguvu yako Bwana, ukaweke ulinzi juu ya maisha yao, ukaweke ulinzi juu ya viumbe vyao katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka baraka ya ulinzi, ninatamka baraka ya ufungulivu, ninatamka baraka ya uponyaji, ichukue nafasi ndani yako, ichukue nafasi ndani yao. Ninawatenganisha na kila roho za giza, ninawatenganisha na kila roho za kulogwa, roho za maumivu, maumivu ya kila aina, ninayakusanya kwa moto, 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 yaondoke ndani yao, yaondoke ndani yao, toka nje kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Ninatangaza neema na kibali, ninatangaza nguvu ya ufungulivu. Mungu akafungue maisha yenu, roho ya mapepo, mapepo ya hasira, roho za asili, asili ya hasira, asili ya kichawi, asili ya kiganga iliyokuwa inatesa maisha yenu, ninaing'oa kwa moto, ninaing'oa kwa moto, ninaing'oa kwa moto, ninaing'oa kwa moto, ninatamka nguvu ya ufungulivu, nguvu ya ponyaji. Mungu akaponye maisha yenu, Mungu akaponye afya zenu, kila roho za giza, kila roho za magonjwa zilizokuwa zinawinda maisha yenu, zinaharibu maisha yenu, ninatangaza moto wa Roho Mtakatifu kuanzia sasa, nguvu ya ulinzi iwe juu yenu. Yale mapepo 300 yaliyoachiliwa na ufalme wa giza kwa ajili ya kuharibu maisha yako mwanamke, ninakutenganisha na roho za giza zinazotafuta maisha yako, zinazotafuta kiumbe ulichokibeba ndani yako. Ninaweka ulinzi ndani yako, ninaweka ulinzi ndani yako. Kila mchawi atakayeinuka kupigana na maisha yako akapigane na Bwana. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia nguvu ya ulinzi. Mungu akalinde maisha yenu, Mungu akaponye maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia baraka zako Bwana zikaonekane Bwana juu ya watoto wako, juu ya kanisa lako. Nenda kabariki watoto, nenda kawaponye Bwana. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ya kusanyiko hili. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, sema amina.
Amen.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya uponyaji wako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Ninakushukuru kwa sababu ya neema yako. E Mungu, ninakuomba kila roho ya uharibifu iliyoachiliwa kwenye maisha yangu kuanzia sasa ninaikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ya uharibifu iliyoachiliwa kwenye ndoa yangu, e Mungu, E Mungu, ninaikataa hiyo roho, haina nafasi ndani yangu. Kila roho ya magonjwa iliyofunga tumbo langu, e Mungu, kuanza sasa hiyo roho haina nafasi ndani yangu. Kila roho ya mapepo iliyoachiliwa kwenye maisha yangu ili kuharibu maisha yangu, e Mungu, hiyo roho ninaikataa, ninaikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ya mapepo iliyoachiliwa kwenye maisha yangu, e Mungu, hiyo roho kuanzia sasa ninaikataa, haina nafasi ndani yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ni mwema na ninaamini yote niliyoyaomba utaenda kuyatenda kwenye maisha yangu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele. Makofi yako hayatoshi. Amina, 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 amina.